Imepita miaka 3 tangu bunge la Malawi kukataa hoja hata ya kujadili sheria ya utoaji mimba huria. Sheria iliyopo ambayo inaruhusu utoaji mimba ikiwa tu maisha na afya ya mama iko hatarini, imesababisha maelfu ya wanawake kama Hari Mshaibu kukumbwa na matatizo kutokana na utoaji mimba wa mitaani.
Mchanganyiko wa mimea pamoja na sabuni uliingizwa kwenye uke wangu. Saa chache baadaye nilianza kutokwa na damu na hivyo ndivyo ilivyopoteza ujauzito wangu.
Wizara ya Afya Malawi inakiri kwamba takwimu zinaonyesha kuwa kati ya mwaka 2022 na mwaka 2023 utoaji mimba usio salama 35,000 ulitekelezwa na kusababisha wanawake kutafuta huduma katika vituo vya afya vya serikali baada ya kutoa mimba. Chimwemwe Sambalika anafanya kazi katika idara ya uguzi, uzazi na magonjwa ya wanawake katika hospitali kuu ya Kamuzu.
We hear reports that people are inducing abortions on themselves.
Tunasikia taarifa za watu kutoa mimba wenyewe, jambo ambalo huwa linasababisha matatizo mengi. Mbali na upungufu wa damu, pia mfuko wa uzazi unaweza kupasuka na kupata maambukizi huko au kwenye mfumo mzima wa uzazi.
The entire reproductive system.
Watetezi wa haki za wanawake wanaendelea kushinikiza mageuzi ya sheria ya utoaji mimba ambayo yatapanua haki ya mimba kutolewa. Mswada utaruhusu kutoa mimba ikiwa kuna uwezekano wa madhara kwa afya ya akili au kimwili kwa mwanamke na katika visa vya kujamiana na jamaa, ubakaji au unyanyasaji wa kingono. Daktari Matthews Ungwale, mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu afya, anasema sheria ya sasa inayaweka maisha katika hatari.
Our concern is the deaths that are happening.
Wasiwasi wetu ni vifo ambavyo vinatokea miongoni mwa wanawake humu nchini. Wanawake wanakufa sana, wakati hospitali zetu zinaweza kuokoa maisha yao. Je, tuwaache tu wanawake wetu wafariki wakati kwa hakika tunaweza kufanya kitu?
Mswada huo ulipotangazwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2016, makundi ya kidini yalishiriki maandamano ya kuupinga na hadi sasa bado yanapinga hatua zozote za kuhalalisha utoaji mimba. Emma Kalia, mwenyekiti wa ushirika kwa ajili ya kuzuia utoaji mimba usio salama, anasema.
From the side of the faith leaders,
Kwa upande wa viongozi wa kidini bado kuna upinzani mkubwa, ndio maana tumejiondoa na kuanza kuweka mkakati. Kama ninavyozungumza hivi sasa, bado tunatetea. Hii ndiyo kampeni.
Wanaounga mkono mswada huo wanapita nyumba kwa nyumba katika maeneo ya ndani ya vijijini kuelezea hatari za utoaji mimba nje ya vituo vya afya, wakati wakishinikiza bunge kujadili na kupitisha mswada huo. Hubbah Abdi,